Hapa ni Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 390 za Kitanzania. Nyumba hii imejengwa kwa ramani ya vyumba vitano, vyote ni master, sebule, dining pamoja na jiko na store. Neighborhood kama unavyoiona tajiri, mtaa mmoja mzuri. Hawa ndio majirani waliotuzunguka hapa kwenye hii site yetu. Umeona tajiri eh? Mtaa unaeleweka. Hii ni Kigamboni Kibada, jirani na barabara kubwa ya lami inayoelekea Kivukoni. Ni mita 200 kutoka hapa nilipo kuelekea barabara kuu ya lami inayoelekea Kivukoni. Kiwanja chake ni kona ploti, kinatizama barabara mbili za mitaa kama unavyoona. Umeona? Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kiwanja kina ukubwa square mita 950, hati ya wizara, bei milioni 390. Tajiri, ndani ya milioni 390 utakabidhiwa nyumba hii ikiwa imekamilika. Kama unavyoona inaendelea kuwekwa paving, itawekwa garden, itawekwa tiles, lakini pia kuna marekebisho mengine ya ndani tajiri itaendelea kufanyiwa. Nyumba kama unavyoiona, nyumba ni ya kisasa tajiri. Umeona? Nyumba ishazungushwa electric fence nyumba nzima. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa nimeingia ndani ya mjengo wetu wa kisasa kabisa. Hichi hapa ni choo cha public. Public imefichwa kabisa. Hichi hapa ni chumba master kama unavyoona. Master ni kubwa kabisa tajiri, umeona? Master ni kubwa, lakini pia vyumba ni vikubwa. Hapa tunaelekea kwenye chumba cha pili, kwenye jiko. Hili hapa ni jiko kama unavyoona na store. Ule ni mlango wa kutoka nje. Jiko ni kubwa kabisa kama unavyoliona. Unaona bonge la jiko. Hapa tunaelekea kwenye sitting room. Sitting room ndio hii hapa kama unavyoiona. Sitting room ni kubwa, na hapa nilikosimama ni dining. Bonge la sebule. Umeona tajiri eh? Nyumba imejengwa kwa ramani ya kisasa sana. Kwa bei ya milioni 390 unakuja kujipatia hii nyumba yenye vyumba vitano vyote master. Hapa naelekea kwenye chumba cha pili. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho ni master. Umeona master hii hapa. Hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho pia ni master bedroom kama unavyokiona, master ni kubwa kabisa. Hapa tunaenda kwenye chumba cha nne. Hiki hapa ni chumba cha nne ambacho pia ni master bedroom kama unavyoiona. Na huku ni chumba cha tano ambacho ndio master kubwa kabisa. Umeona chumba hichi hapa, master yuko tajiri, master imefichwa. Umeona nyumba ni ya kisasa tajiri, sio nyumba za Kiswahili. Kigamboni Kibada, jirani kabisa na barabara ya lami inayoelekea Kivukoni. Lakini pia ukiwa kwenye master unaweza ukapitia dirishani kama unavyoona hapa, nimepitia dirishani tajiri. Umeona nyumba yetu ya kisasa ndio hii, ipo mazingira mazuri kabisa. Karibuni sana Kigamboni Kibada, karibuni sana.